Tunalohitaji Bwana ni faraja yako, uweza kufariji kila mmoja wetu na kutukumbusha kwamba ikiwa nitaitwa nami siku hiyo itakuweje. Baba, asante sababu hakika wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni Mungu unayedumu katika ahadi zako. Ahadi zako ni za kweli na za haki. Asante Bwana sababu hakika hautatuacha, utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Ni kwa Yesu Bwana tunaomba tukiamini. Amen. Tuweze kukaa.
To sit down.
Nimkaribishe mwimbishaji akaribie kwa nyimbo mbili mfululizo.
I'll call for the musician to come give us two songs.
Hatuna sababu ya kuweza kushangaa wala hatuna sababu ya kuweza kuwa na huzuni, kwa sababu ni wakati ambao Mungu ameona tuwe nao. Tutakwenda na wimbo wa 276 unaosema matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mungu yapita fahamu, ni nani ayaona wazi? Lakini najua mapito ya Mungu kwa mimi yafalisi. Lakini najua matendo ya Mungu kwa mimi yafalisi. Njiani sijui maana ya yote, lakini nitayafahamu. Kwa nini kuzisumbukia kwa bure taabu na shida za muda? Kwa nini kuzisumbukia 293 unayosema nchi nzuri ya raha ajabu. Nchi nzuri ya raha ajabu, kwa imani twaona si mbali. Baba atungojea sababu, anatuandalia makao. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Uko juu kwa amani, tutaimba na kushangilia, kutolea, kutolea Mwokozi shukrani, kwa sababu alitu. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani. Baba yetu mpendwa na mwema, kwake kuna furaha yote. Twamsifu, twamsifu kwa kuwa neema yatutosha kabisa. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani. Tukutane, tukutane sisi sote uko juu nyumbani mwa Baba. Tukutane, tukutane sisi uko juu nyumbani mwa Baba. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo, ni kipindi kizuri
It's a good time
cha kusikia wimbo wa kwaya.
to hear our choir songs.
Kwa muda huu niwakaribishe waimbaji
So at this time, I'm calling the musicians
kwa ajili ya wimbo mmoja. Karibuni.
to give us one song for choir.
Ni wakati mzuri sasa wa kusikia hotuba. Naomba tafadhali tukae kimya tuweze kusikia hotuba. Kwa hiyo kwa muda huu nikaribishe ndugu kwa ajili ya hotuba. Karibu sana. Ni wechi.
Miwechi miomo sawa chwakanya abecha olo lwangini tiluno na uno waimana hano ni chubuchi bwa isimbi bile wane wisbil imielo mbochi abashalangwa nomsenge na mbele ya byose nukaribisha mchube ilufumbu achoso malamu awe tomwene achi. Karibu mtumishi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Unaitwa chochote ni olenga aimana yonge ayo familia yachangana kanisa bope ina nile mtu wa familia ya salango bino. Hotuba fupi ya maisha ya marehemu. Jina alikuwa anaitwa Rusia Lwamba. Mahali na sehemu alikozaliwa, alizaliwa DRC Congo, kijiji kinachoitwa cha Sebele.
Yes.
Tarehe ya marehemu, alizaliwa Januari tariki 10, 1995. Ukoo, marehemu ni wa ukoo wa Babungwe Bashi Lolonga, ni mwipwa wa Wabungwe Bashi Mshikilwa. Jina la baba wa marehemu aliitwa Luamba Ilango Joshua. Jina la mama wa marehemu aliitwa Kashindi Janet. Ndoa, maisha ya ndoa. Marehemu aliolewa mnamo mwaka wa 2015. Jina la mume wake ni Asumani Obaya. Ukoo wa mme ni mtu wa Bashalangwa Bashingyoko. Marehemu ameacha watoto wanne wa kiume.
Yes, this was a life history for our beloved Sister Rusia Lwamba. She was born in DRC Congo on January 10th, 1995. She came from a family called Babungwe Bashilolonga, and she was a nephew of Babungwe Bashi Mishikelwa. Her father's name was Luamba Ilango Joshua, and her mother's name was Kashindi Janet. She was married in a year 2015, and her husband's name is Asumani Obaya. She gave birth to a beautiful kids, that's four male, and she went to a school called Epe Ruwenzori Lugufu Camp.
Masomo ya marehemu. Marehemu alisoma katika shule ya msingi ya Epe Rwenzori pale Lugufu Kambi na sekondari katika chuo au college ya De La Charite.
And she went to a high school or an institute called College de la Charité.
Kazi,
Work.
alitumika hapa Marekani
She worked here in America
katika kampuni ya Amazon.
in Amazon company.
Maisha ya kiroho,
The Christianity life.
ni muumini wa kanisa la Hosiana Ministries.
She used to go in Hosiana Ministry Church.
Magonjwa,
The sickness.
Marehemu alianza kuumwa mnamo mwaka 2022.
She started feeling sickness in 2022.
Ndani ya mwaka huo alikuwa anajihisi mwili na maumivu mengi,
During that year, she was feeling kind of weakness.
uchovu wa mara kwa mara
The heavy weaknesses most of the time
uliomsababishia apelekwe hospitalini
that lead her to be taken to hospital
kwa ukaguzi kujua kilichokuwa kinamsumbua bila mafanikio.
for the further notice without getting any assistance.
Marehemu baadaye
There later on,
alibainika kuwa ana kansa ya ndani
she was found she had an inside cancer
mnamo mwaka 2023.
in the year 2023.
Marehemu alizidiwa na magonjwa
She was heavily
na amekutwa na umauti
and was met to the death
mwezi wa 7 tariki 3 2024
on July 3rd, 2024
muda wa saa 2 na dakika 18 za usiku.
at 8 p.m. at night.
Marehemu aliishi miaka 29 siku za uhai wake.
Our beloved sister, she was 29 years old.
Bwana alitoa
God has brought and God has taken.
na Bwana alitoa, jina lake lihimidiwe.
May his name be glorified. Amen.
Miwechi miomo tomotenda miomo lumbaka lwa chwaoma Arizona
Tunasema huzuni kwa sababu tumefiwa.
tuna engeko ko ile monchwari inu ikyanga
Ni kwamba tuna nyingine maiti ambayo iko kwenye mochwari kwa muda huu.
na ushima omwene ombe
Na tunachohitaji kwa Mwenyezi Mungu,
tebina pingika
kilichopangika kiweze kikapingika.
na ino yasomwa hano
Na hiki ambacho kimesomwa hapa,
isalango yibundi
hiyo ndio hotuba kutokea kwenye familia.
na mtu anacho umwechi
Na mtu anapokuja kwenye kilio au maziko,
achwe aela itu yatende bundi yaulya mkewa
huwa anashikilia kile ambacho kimeongelewa na familia.
chwatenda nivo mwene ombi watuile tumwele achi
Tunasema kwamba Mungu ndiye ambaye tupatia mke wetu,
nalunge mwene ombe iwende tumwele achi abe changi
na pia Mungu ndiye ambaye amechukua mke wetu. Bwana Yesu asifiwe.
nacho waungwa nivo bulwachi bwa mea ili kansere
Na tumesikia kwamba ugonjwa ambao umemchukua ni ugonjwa wa kansa.
na e iyo toe awetu mabuka tuguli bange batu nivo mwele achi wabashalangwa ye awe mc ili kansere miwechi
Na hicho ndio ambacho tutaenda kutangaza huko manyumbani, ya kusema kwamba mke wetu amefariki na ugonjwa wa kansa.
na bashalangwa bosa generale twakanya unose mwalo wachwa hano lulusuku
Na pia ni kuweza kushukuru kutokea kwenye familia ya Bashilengwa kwenye umati ambayo imeshiriki siku ya leo.
na uwetakana nyumba bashabulilwa chwakanya manga sana witu chwila unu mwichi
Na pia vile vile tunashukuru katika nyumba ya Bashilengwa kuja kwenye mkusanyiko huu.
tatuli na manga mitenda unaba uli mange witongea ulya umasendu tushia abe changiwe.
Hatuna mengi ya ziada, ila tukikuwa na la kuwaongelea tutaongea kule kwenye makaburi.
Asante amanga witungulie.
Asante sana kwa kutusikiliza.
Tunakwenda sasa kusema maisha ya huyu mama ambaye ametuacha kwa hali ya kiroho.
So now we are going to testify about her Christian life.
Najua mengi jamaa imekwisha kutuambia,
We believe we have heard a lot from the family.
walishatuambia mengi na hatuwezi tukayarudilie tena sababu
They already tell us a lot and we cannot repeat it again.
tunakuwa makini na muda.
We are rushing over time.
Tunajua mama huyu ambaye tunaanza kuita marehemu siku ya leo
We know this beautiful woman who we call as a pass away person now.
aliitwa Rusia Lwamba.
She was known by her name Rusia Lwamba.
Alizaliwa huko DRC katika kijiji cha Chisebele.
She was born in DRC in a district called Sebele.
Kama vile tulivyosikia tariki 1 mwezi wa kwanza tariki 10 mwaka wa 1995.
That she was born in January 10th, 1995.
Maisha yake ya kiroho sasa ndio tunataka kuambiana.
We are about to testify about her Christian life.
Rusia Lwamba alibatizwa
Rusia Lwamba, she was baptized
kwenye kanisa la Kadafu hapo kambini Nyarugusu
in a church called Kadaf in Nyarugusu camp
mnamo mwaka wa 2014.
in the year 2014.
Na Rusia hapa Marekani tulimpokea kwenye kanisa la Hosiana.
So when she arrived in America, we received her in a church called Hosiana Ministry.
Ilikuwa ni tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka wa 2019.
It was in May 16, 2019.
Mama Rusia tulipompokea kweli tulimfurahia,
So when we received her, we were very happy
sababu alikuwa na juhudi ya kushiriki kanisa.
because she used to have an habit of coming to church.
Mume wake akushiriki na yeye, lakini yeye hakukuwa anakosa hata siku moja kufika kanisani.
Though the husband was not coming to church, but she never missed a church.
Labda wewe vile vile unaweza kuwa hauna ndugu mume wako amshiriki pamoja, lakini naweza kuomba ukuwe na juhudi ya kufika kanisani.
The same as to you today, you may not have that feeling of going to church, but we are advising you, it's better for you to have a certain church so you can be going to church.
Mama Rusia ingawaje alikuwa mgeni katika kanisa letu, lakini alikwenda kushiriki na wamama kwenye vikao vyote vya kanisa kila mara.
So our beloved mother, Rusia, though she was still a guest, but she always attended all the women meeting.
Hakukosa kuchangia kama vile wamama wanakuwa na desturi ya changizo lao.
She always contributed in every contribution they had.
Alikuwa na watoto wake wane,
She had the two beautiful kids.
na mara kwa mara kwenda kanisani hakuwaacha, alikuwa pamoja na wao.
And every single time she was planning to go to church, she never left those kids aside.
Labda wewe utakuwa na zoezi la kuacha watoto unapokwenda kanisani,
Maybe you may have that habit of leaving your kid or your children out instead of you going with them at church.
lakini Mama Rusia alikuwa akishiriki mara kwa mara na watoto wake,
But our mother, Rusia, she always come to church with her kids.
na hakukuwa na tatizo na mtu.
And she had no problem with anybody.
Alikuwa mfurahivu sana, mkarimu sana, sababu kila wakati tulipokwenda kumchukua wakati tunataka kuja kanisani, alikuwa akitoa maneno mazuri sana.
She was very charming, happy, because every time when she asked for a ride, we usually go and pick her, and she had that good words come from her.
Kweli Mama Rusia anatuacha na pengo katika kanisa letu.
Yeah, she lived with a very big gap in our church.
Ingawaje tulipita muda fulani hatukumuona
Though we passed through a moment we didn't see her due to the sickness problem.
kwa ajili ya matatizo ya magonjwa, watu walimtembelea, walienda fika huko kwa mahali alipokuwa,
People tried to visit her and also reached to a place where she's living.
na kweli watu walikwenda kumfariji
And also people tried to comfort her
na walimwambia kwa ajili ya nini haonekani tena kanisani.
and try to find the reason why she was not able to church.
Akasema matatizo yake ni kwa ajili ya kazi za Marekani, lakini vile vile anakuwa mgonjwa.
And also she complained about the work schedule plus also sickness.
Na ilipofika tarehe 3 mwezi wa 7 huu mwaka huu ambao tuko nao,
And then when we reached July 3rd this year,
tulipata simu ya kusema ya kwamba Mama Rusia amekufa,
we received a phone call that our beloved Rusia has passed away.
na tulikuwa na majonzi makubwa sana.
We were grieving.
Basi mpango wa Mungu ni kama ule,
So that was God's plan.
na kitu ambacho tunajua ni njia ya kila mmoja aliyezaliwa na mwanadamu.
As we all understand, all humankind have to pass through the same way.
Mama alikufa, lakini kwenye kanisa la Hosiana hana tatizo na mtu.
So she passed away, but in the Hosiana Church she had no problem or no issue with anyone.
Basi Bwana ametupatia na Bwana ametwaa Rusia.
So God has given and God has taken.
Mpango wa Mungu hauna majuto,
Nobody can regret the God's plan.
na Bwana atubariki katika haya, katika jina la Yesu, amen.
And may God bless us all. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunashukuru sana familia pamoja na kanisa
So I would like to recognize and thank the family together with the church
kwa ajili ya hotuba ya maisha ya marehemu.
for the great testimony for our beloved.
Marehemu amemaliza upande wake.
So our beloved are finished on her side.
Ni kwetu sasa sisi ambao tuko hai
It's our turn who are still alive
kuangalia, je, nikiitwa itakuweje upande wangu?
to look in us, what if I've been called today, what's going to be on my side?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ni kipindi sasa cha kusikiliza neno la Mungu,
It's a time to listen to the Word of God.
na kabla hatujasikiliza neno, ningehitaji mkutano tusimame na mwimbishaji alete wimbo mmoja tuweze kuchangamka kwa ajili ya kusikia neno. Karibu mwimbishaji kwa wimbo mmoja.
And before we hear the Word of God, I would like everybody to stand up so we can sing the song before the preacher.
Tuwe wima tafadhali.
Let's all stand up.
Bwana Yesu. Mbingu zikifunguka na mimi Bwana, baraka ikilia nitaitwa.
Maana hata wao tuna haja ya wao kusikiliza neno la Mungu.
Because also we are in need of them to hear this word today.
Rusia tayari ametuacha.
Rusia, she left us already. Even if we cry and kill ourselves, she will never come back again.
Bwana Yesu siku moja ameletwa daridari.
Today she has been brought in her own car.
Wamama walihuzunika sana, wakamlilia sana,
So our women, they cry a lot.
lakini akasema kwamba msinililie mimi,
But Jesus told them that do not cry about me.
jililieni wenyewe na watoto wenu.
Cry for yourself and your kids.
Kwa hiyo tusimlilie Rusia,
So therefore we should not cry for Rusia.
ameondoka katika Bwana.
She left in the holy.
Sikiliza neno la Mungu litakwambia nini.
So let's try to hear the word of God, what is telling us.
Tunasoma kitabu cha Ufunuo
We are going to read in the Revelation.
sura ya 14 mstari wa 13.
We are going to read in the Revelation chapter 14, verse 15.
Tunasoma Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13.
We are reading Revelation chapter 14, verse 13.
Neno la Mungu linasema, kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri watu ambao tangu sasa wamekufa wakiwa wameungana na Bwana. Naye Roho asema, naam, watapumzika kutoka taabu zao, maana matunda ya jasho lao yatawafuata.
In Revelation chapter 14, verse 13 say, "And I heard a voice from heaven say, Write this, blessed are the dead who die in the Lord from now. Blessed indeed, said the Spirit, that they may rest from their labor, from their deeds follow them. Amen."
Biblia imesema heri watu,
The Bible said, happy are those,
sio wanyama.
not animal, but human being.
Naamini leo naongea na watu.
I believe today I'm speaking to the people.
Mungu anaongea na watu.
God is speaking with people.
Kwa nini aseme watu?
Why he have to mention people?
Watu waliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Because humans were created in a God's image.
Na kwa sababu ya watu wameumbwa kwa mfano wa Mungu,
And due to that,
ndio maana Mungu akatoa hili kwa watu.
that's why God spoke this to people.
Amesema kwamba wote wanayekufa tangu sasa
He said, all people who are passing from now,
wakiwa wameungana na Bwana
when they are joined with God,
wana heri.
they are happy.
Rusia aliungana na Bwana,
Rusia, she's joined with the Lord.
ndio maana tumesimama hapa kufanya ibada kwa ajili yake.
That's why we all standing here to do the service on her behalf.
Sasa Biblia imesema wazi kwamba wote wanayekufa tangu sasa ndani ya Kristo,
The Bible said all people who are die in Jesus Christ,
kuachana na dunia hii tunayoipenda sana,
we should leave all these bad doings around the world.
watapumzishwa.
They are going to be rest.
Watapumzishwa.
They are going to be rest from the labor.
Kwa nini wapumzishwe?
Why they are going to get the rest?
Wameishi katika maisha ya taabu.
Because they've been suffering in this life.
Ndio maana yule mwimbaji akaimba kwamba
That's why the singer,
dunia hii
they sing about this world,
haina raha, amani wala salama.
there is no happiness, peace, or
Hakuna.
happiness. There is nothing.
Uwe na mamilioni ya dola,
Even if you are a billionaire,
uwe mrembo wa namna gani, huna raha, huna amani, una taabu tu.
though you're beautiful, you have no happiness. You have no peace in you. You have suffering.
Na kwa sababu una taabu,
And Because you are suffering,
Ukiwa ndani ya Kristo,
whenever you are in Jesus Christ,
unapoiacha dunia hii unapumzishwa.
when you leave this world, you get rest.
Zile taabu zote za hapa
All the labors here in the world, they're going to stay away.
zinabaki, zinaishia kwa dunia hii tu,
It only ends in this world.
lakini maisha ya baadaye
But the future life, which we are all waiting for,
ambayo tunayosubiri, tukishaingia ndani ya hiyo,
when we enter into that life,
wana raha ya milele.
it's where people get the eternal life of happiness.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wana raha ya milele.
They have eternal life.
Hawataumwa kichwa tena,
They will never have headache.
hawataumwa tumbo, hakuna ugonjwa wa kansa,
They will never feel pain. There is no even cancer diseases.
hakuna aina zote za mateso.
There will be no any trouble.
Maisha yao ni ya raha milele na milele.
Their life will be happy forever and ever.
Haleluya.
Amen.
Siri kubwa hapo ni nini?
So what the secret behind this
Ni kupatana na Bwana, kuungana na Bwana.
is to get close to the Lord. Join with God.
Sasa kama wewe hujaungana na Bwana,
So if you have not joined together with the Lord,
kuna habari juu yako hapa chini.
there is a news here about you.
Ni habari gani?
What's this news about?
Panaposema heri,
When they mention happy,
pana neno la pili
there is a second word.
linaitwa ole.
They said suffer.
Aha. Kumbe mtu asiye ndani ya Kristo,
So whoever is not in the Lord,
mtu asiyeungana na Bwana,
whoever is not together with the Lord,
ana ole.
there is a graveness.
Ana ole.
There is a graveness.
Na kama ana ole mtu huyo,
And if this kind of person,
tuone sasa nini kitakachomfika
let's see what will happen to that person
wakati utakaokuja.
when the actual time arrives.
Tunasoma tena katika Ufunuo
We are going to read in the same book, Revelation
21, sura ile ya 21
21,
mstari wa 8.
verse 8.
Tunasoma Ufunuo sura ya 21 mstari wa 8. Hili ni kwa ajili ya watu ambao hawajapatana au kuungana na Bwana.
So this book mentioned about those people who have not joined together with the Lord.
Sikilizeni. Biblia inasema hivi: lakini watu waoga, wasioamini, wapotovu, wauaji, wazinzi, wachawi, waabudu sanamu na waoga wote, mahali pao ni katika ndani ya lile ziwa na moto au na kiberiti kisichozimika. Bwana asifiwe sana.
Amen. We're reading Revelation chapter 21, verse 8 says,
Wale wote ambao hawajaungana na Bwana,
so all those people are going to join together the Lord.
wenye tabia hizi,
Whether this kind of behavior.
tusikilize Kiingereza kinasema nini, kinatuambia nini?
So let's hear the word what said. It said in the Revelation chapter 21, verse 8, but the cowardly, the unbelieving, the vile, the murder, the sexual immoralities, those who practice magic arts, the adoration, and all liars, they will be consigned in the fiery lake of burning.
Haya.
Amen.
Unaona? Imesema kwamba mahala pao patakuwa ndani ya lile ziwa linalowaka moto na kiberiti, na hicho ndicho kifo cha pili.
So these kind of people have such a behavior, they are going to be placed in a fiery lakes in their eternal life.
Wote ambao hawajapatana na Bwana,
All those people who have not joined together the Lord,
wakimaliza maisha ya taabu ya dunia hii,
when they finish this suffering life,
wanakwenda kuzikwa kama tutamzika dada leo.
they are going to be buried like what we are going to bury our sister today.
Kubali usikubali,
Either accept it or not.
iko siku wote tutafufuliwa.
There will be a single day everybody going to be resurrected.
Waliopatana na Bwana
Those people who join with the Lord and those people who refuse to join with the Lord, we are going to be resurrected.
na waliokataa kupatana na Bwana, tutafufuliwa sote. Ona tofauti sasa iliyopo.
So try to see what the difference.
Wale waliopatana na Bwana watapumzishwa taabu zote,
Those people who are joined together the Lord, they are going to be raised all the labors they had through this world.
hawataziona tena.
They will never see it again.
Wale ambao hawakupatana na Bwana walipokuwa hai,
But those people did not join together the Lord,
wakifufuliwa tena
whenever they get resurrected,
watapata kifo cha pili,
they are going to get a second death.
ndio yale mateso ya milele.
That's where they get the eternal suffering.
Waliishi katika mateso hapo kwa dunia hii,
They live in the suffering life in this world,
na kwa dunia ijayo tena watakuwa na taabu za milele,
and also in the next world they are going to live in the suffering life.
na hicho ndio kifo cha pili.
And that's the second death.
Walio ndani ya Bwana watarukaruka na kushangilia,
Those people who are in the Lord, they'll be dancing, they'll be happy.
lakini wasio ndani ya Yesu watakuwa na huzuni na kulialia kila siku,
But those people are not going to be inside the Lord, they will be suffering.
watasaga meno,
They will be chewing, they will be grinding, crying, suffering
tunakufa, hivyo siku zote za maisha yao.
every single day in their life.
Kimbia mauti ya pili.
Run away for the second death.
Bwana ameleta ujumbe kwako leo, uungane na yeye
God has brought this word today to join him so that you can escape this kind of suffering.
ili uepuke hali hii inayokuja baadaye. Biblia inasema kwamba aliye na sikio na asikie
The Bible said, whoever have ear to hear
neno Roho ayaambia makanisa.
what the word speaking to the holy church.
Uliumbwa na Mungu kwa mfano wake ili uwe kanisa lake.
You were created in a God's image,
Lakini kama wewe umekataa,
but if you refuse to walk with him,
basi jua kwamba mauti ya pili yanakungoja.
so you have to know that the second death is going to follow you.
Na Mungu abariki neno lake.
And may God bless the word.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kipindi kizuri cha kupiga picha.
It's a great moment to take a picture.
Utaratibu tutakao kwenda nao ni kwamba tunaanza na familia ya Bashalangwa.
So this is the protocol we're going to do. We're going to start with the Bashalangwa's family.
Baada ya familia ya Bashalangwa tunakwenda na familia ya Babungwe,
After Bashalangwa family, it's going to be followed by Babungwe's family.
na watamalizia marafiki pamoja na kanisa.
And at the end, we are going to finish with the friends and church.
Karibuni tufuatane hivyo kwa kukomboa muda.
Welcome as we're rushing and running out of time.
Nakujua kwa jina la kifo, sijawahi kukuona kwa uso. Natamani usingekwepo, wenda niliyempenda leo angekwepo. Una wakubwa wala watoto, unakatisha future na ndoto. Kinachoniuma tabia yako nachukua, tunavyovipenda kuliko muda mwingine unatupa ajali na magonjwa, ili mradi upate sababu ya wewe kutusoma. Tena una huruma hata tunapolia na kuomba, kusema utamrudisha, mana hatujui anakokwenda. Napochukua tabasamu juu unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havitumu, yeah. Chajabu unabeba wanaotegemewa, kifo, kifo, wazazi walezi wanaotulea, kifo, kifo, wanaojitolea kututetea, kifo, kifo, Au wewe unapenda tunavyolia? Kifo, kifo. Ah, wewe mgeni kifo, wacha maumivu kila upitapo, hautambui mzuri au mubaya, mzima ama kilema, huenda kwenye giza ndiko utokako, bahati mbaya hatujui kesho. Najiuliza upi mwisho wako, je, nawe kitakukuta kifo? Nachunga kinywa mimi nisikufuru, huenda hili ndiyo jaribio langu, japo uko tena kwenye mboni zangu, ila milele utaishi kwenye moyo wangu. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, nalotufanya tuamini kwamba vizuri havidumu. Una huruma tena watoto wasiojua dunia. Kifo, kifo, wewe unapenda tunavyolia. Kifo, kifo, ona unavyozitesa familia. Kifo, kifo, majonzi, huzuni ndio ilobakia.
Nasta.
Nakujua kwa jina la kifo, sijawahi kukuona kwa uso. Natamani usingekwepo, wenda niliyempenda leo angekwepo. Una wakubwa wala watoto, unakatisha future na ndoto. Kinachoniuma tabia yako nachukua, tunavyovipenda kuliko muda mwingine unatupa ajali na magonjwa, ili mradi upate sababu ya wewe kutusoma. Tena una huruma hata tunapolia na kuomba, kusema utamrudisha, mana hatujui anakokwenda. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, nalotufanya tuamini kwamba vizuri havidumu, yeah. Chajabu unabeba wanaotegemewa. Kifo, kifo, wazazi walezi wanaotulea. Kifo, kifo, wanaojitolea kututetea. Kifo, kifo, awe unapenda tunavyolia. Kifo, kifo. Ah, wewe mgeni kifo, wacha maumivu kila upitapo, hautambui mzuri au mubaya, mzima ama kilema, huenda kwenye giza ndiko utokako, bahati mbaya hatujui kesho. Najiuliza upi mwisho wako, je, nawe kitakukuta kifo? Nachunga kinywa mimi nisikufuru, huenda hili ndiyo jaribio langu, japo uko tena kwenye mboni zangu, ila milele utaishi kwenye moyo wangu. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, nalotufanya tuamini kwamba vizuri havidumu. Una huruma tena watoto wasiojua dunia. Kifo, kifo, wewe unapenda tunavyolia. Kifo, kifo, ona unavyozitesa familia. Kifo, kifo, majonzi, huzuni ndio ilobakia.
Nasta.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni kweli inaumiza kimwili, lakini hatutofanya tofauti. Ahadi za Mungu ni za kweli na za haki.
It's true that he hurt, but we cannot change anything. The promise of God is truth and always say the truth.
Imetimia leo kwa dada yetu Rusia,
It's reached her day today.
kesho ni kwangu,
Tomorrow might be me, and the next day can be you side.
kesho kutwa ni kwako. La msingi ni kujipatanisha na Bwana
So the most important thing here is just you have to get yourself close to the Lord,
ili kwamba ukiitwa
so that when they call you,
uwe na matumaini ya kuishi pamoja na Bwana.
you should have the hope of staying with the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunataka kufunga ibada letu hapa
So we are about to close the service,
ili tuelekee mara moja malaloni.
so we can also go to the cemetery.
Na baada ya maombi ya kufunga hapa,
After the closing prayer here,
kitakuwa kipindi cha kuaga mwili.
it's going to be a time to say bye.
Ukitazama mara moja unapita upande huu na unatoka pale,
Try your best to check only once and use that side to go outside,
ili mara moja tuweze kuelekea malaloni.
so we can also rush to go to the cemetery.
Na kwa kufunga ibada letu,
And also for closing our service,
nimkaribishe baba mchungaji Alotampela
I would like to invite our leader, Father Pella,
akaribie hapa ili aweze kukamilisha kipindi hiki.
to step forward so he can close this service with a word of prayer.
Karibu baba mchungaji.
Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anakuja, yuko kule mwisho anakuja.
He's coming.
Nimesema kwamba baada ya maombi haya
I see after this closing prayer,
tunaanza na upande huu.
we are going to start with this side.
Unakuja unaangalia mwili, baadaye unatoka.
You come and take a look to the body and use that way to go outside.
Nafikiri limeeleweka hilo.
I hope everybody understands what I'm saying.
Na baada ya hapo ni kuelekea mara moja malaloni.
So the moment you get out from this building, we're going to head to the cemetery.
Asante, karibu.
Thank you.
Tunaomba.
We pray.
El Shaddai, Mungu mtakatifu, tunasema tena asante kwa sababu ya wingi wa upendo wako tuliweza kuona mapambazuko ya asubuhi ya leo. Lakini Mungu, najua tuko katika hali ya matanga kwa sababu tumeachwa na ndugu. Hivyo tunakwenda kwanza kuombea familia ambayo imeachwa na hata sisi wote Mungu, kwa sababu tumepotezwa na kitu ambacho tulikuwa tukikipenda sana. Hivyo tunaomba mfariji Roho Mtakatifu au katikati yetu. Sasa ni muda mzuri sasa wa kwenda malaloni. Tunaomba Mungu amani yako ifuatane nasi. Hatua ya kwanza Yesu Kristo ya kwako na sisi tukufuate nyuma, ili amani na usalama iambatane nasi katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen.
Amen.
Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu naomba mnisamehe.
Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Niliyoyatenda kwenu ni mengi, sasa yatosha, hayakuwa na thamani nilivyokuwa nanyi. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe. Sasa umefika muda wa kuachana. Niliyoyatenda mabaya kwenu, naomba mnisamehe.
Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji. Naomba mnikumbuke kwa mema niliyowatendea, msinikumbuke kwa mabaya. Wapendwa chini ya jua, sote ni wakosaji.
Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yesu alikuja kwa walio wake, walimkataa. Israeli, taifa teule, walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Walimjia kwa panga na marungu kama kwa vita, wasijue kuwa yeye ndiye aliyewakomboa. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Wagonjwa aliwaponya na wafu alifufua Bwana. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao. Yote hayo hawakutambua kuwa ni mema kwao.
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa. Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Wema uozi wanadamu, tuwe wenye kushukuru alivyojitoa Yesu, nani angeweza?
Tuwe nani angeweza?
Tuwe wenye kushukuru wapendwa.
Yeah. Tuwe wenye kushukuru,
Kwa jina la kifo, sijawahi kukuona kwa uso, natamani usingekwepo, wenda niliyempenda leo angekwepo. Una wakubwa wala watoto, unakatisha future na ndoto. Kinachoniuma tabia yako nachukua, tunavyovipenda kuliko muda mwingine unatupa ajali na magonjwa, ili mradi upate sababu ya wewe kutusoma. Tena una huruma hata tunapolia na kuomba, kusema utamrudisha, mana hatujui anakokwenda. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havidumu. Yeah. Chajabu unabeba wanaotegemewa, kifo, kifo, wazazi walezi wanaotulea, kifo, kifo, wanaojitolea kututetea, kifo, kifo, awe unapenda tunavyolia, kifo, kifo. Ah, wewe mgeni kifo, wacha maumivu kila upitapo, hautambui mzuri au mubaya, mzima ama kilema, huenda kwenye giza ndiko utokako, bahati mbaya hatujui kesho. Najiuliza upi mwisho wako, je, nawe kitakukuta kifo? Nachunga kinywa mimi nisikufuru, huenda hili ndiyo jaribio langu, japo wako tena kwenye mboni zangu, ila milele utaishi kwenye moyo wangu. Napochukua tabasamu, jua unatuacha na maumivu, na unatufanya tuamini kwamba vizuri havidumu. Una huruma tena watoto wasiojua dunia, kifo, kifo, wewe unapenda tunavyolia, kifo, kifo, ona unavyozitesa familia, kifo, kifo, majonzi, huzuni ndio iliyobakia.
Nasta.
Yeah. Ooh, ah. Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Alizaliwa na mwanamke, siku zake wala sio nyingi. Ujaa tabu nyingi duniani, Uchanua kama ua kisha ukatwa, Oh yeah. Ukimbia kama kivuli, wala kai kamwe ndugu yangu. Tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele, wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tumewekewa mipaka yetu tusiyoweza kupita,
Yeah. Tusiyoweza kupita, kwa kuwa siku zimeamuriwa, hesabu ya miaka yetu Jehova anayo.
kwa kuwa siku zimeamriwa, hesabu ya miaka yetu anayo.
Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Yendo hutoa na yendo hutwaa, jina la Bwana libarikiwe. Ijapokuwa mizizi yake huchaka mchangani na shina lake kufa udongoni, Lakini kwa harufu ya maji huchipuka na kutoa matawi mapya kama mche mwingine. Tusiweke hisia ya kwamba tutaishi milele, wengine ujisahau na kujifariji kivyao vyao, ila mipaka yetu anayejua ni Jehova pekee.
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa tujali, siku moja tutakuwa naye.
Ndani ya Yesu, oh yeah, Oh yeah, wito juu mbinguni, tufurahi pamoja na malaika.
Tusubiri wito toka juu mbinguni, tufurahi pamoja naye daima.
Haleluya. Wewe uliye ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, oh yeah,
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa tujali, siku moja tutakuwa naye.
Oh yeah, tusubiri wito mama ebe,
Tusubiri wito toka juu mbinguni, tufurahi pamoja naye daima.
Sisi sote tuliye ndani ya Yesu, ndani ya Yesu, tukifa tujali, kwa maana tutafurahi pamoja na malaika.
Tuliye ndani ya Yesu, hata tukifa tujali, siku moja tutakuwa naye.
Haleluya.
Tusubiri wito toka juu mbinguni, tufurahi pamoja naye daima.
Tusubiri wito toka juu mbinguni, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
We are here to escort our beloved sister,
Na tunakwenda kusoma maandiko matakatifu
and we are going to read the whole preacher,
kwenye kitabu cha Yohana,
the script in the book of John,
Injili kama ilivyoandikwa na Yohane 14 mstari wa kwanza hadi 6.
as a scripture written by John chapter 14, verse 6.
Tunasoma bila tafsiri yoyote. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujue uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen. We are going to read in the book of John chapter 14 verse 1 said, Do not let your heart be troubled. You believe in God. Believe also in me, because my Father's house has many rooms. If that were not so, would I have told you that I'm going there to prepare a place for you?
And if I go and prepare the place for you, I will come back and take you as well, to be with me, that you also may be where I am. You know the way to the place where I am going.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niombe kwa muda huu mwili uwekwe kwenye kaburi,
So I would like at this moment the body to be dived in the grave,
na kiongozi wa nyimbo atuongoze kwa nyimbo tafadhali, mwili ukiwekwa kaburini.
and also the leader of the song can lead while the body is going to be dived in the grave.
Karibu kwa wimbo.
Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa litanyakuliwa kwenda mbinguni. Kufumba na kufumbua, Yesu atarudi, kanisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiyo. Tafadhali tuweze kunyamaza,
So please, can we try to keep quiet
tufuatilie kinachoendelea.
so we can follow what's going on?
Hatujaja na kitu duniani,
Because in the world we came empty-handed,
tena hatutarudi na kitu.
and we won't go back with anything.
Tazama mwili wa marehemu
As the body of a graven,
umetoka udongoni
they came from the soil,
na umerudi kwa udongo.
and also to return back in the soil.
Roho yako imrudie muumba wako.
May your heart go back to your Lord.
Ndio. Watumishi tafadhali,
The servant of Lord, please, we're requesting you to step forward,
watumishi tafadhali, na baadaye familia itafuata kuweka udongo.
and then the family will follow.
Panguze machozi baba, panguze machozi baba, moyo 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 unauma, moyo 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 hangaika.
Tupanguze machozi baba,
Nipanguze machozi baba, tupanguze machozi baba, moyo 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 unauma, moyo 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 unalia.
Tupanguze machozi baba,
Familia tafadhali, familia.
Please, the family, the family, the family is invited.
And put the soil in the grave.
Marafiki wanaweza kuweka udongo ndani ya kaburi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the living God.
Ni kipindi kizuri cha kusikiliza neno kutoka uongozi wa jamii yetu ya Babondo.
It's a great time to hear the word from the leader of our Babondo community.
Kwa heshima na taadhima kubwa nimkaribishe msimamizi wa jamii yetu ya Babondo akaribie ili aweze kusema neno.
With the respect and honor, we'd like to invite the leader of our Babembe community to have a word.
Karibu baba.
Welcome.
Miwechi naima na ano ete bimwikelele ine lombochi ya mbembe mbondo ano Arizona
Nimesimama hapa kama mnavyonifahamu, niko kiongozi wa jamii ya Wabondo Arizona.
omena nikibuchiwa Kalala Malisawa.
Kwa majina anaitwa Kalala Malisawa.
Nafikiri shishi bena manga yitenda manga yabotenzwa o onabige bilombochi
Ni kwamba hana mengi ya kuongea kwa sababu viongozi wengine wameshaongea mengi.
enile mwele echa ele nibo nike bechu bose nibo hano ato eke tule na mikoko ibili
Ni kwamba ambacho nimependa kusindikiza ni kukumbusha kwamba Arizona tuko na maiti mbili.
na bibyo tarehe 29 lunge tuba uno ichwele echa uchungine tule umbuka bino mano mango
Hivyo tarehe 27 tutakuwepo hapa tena kuweza kusindikiza mwili wa mama yetu ambaye yupo nyumbani.
shieta enile muuna babuchwa kama twasangana omigwechi bino
Hivyo basi ningeweza kuomba ndugu zangu, ikiwa tunakutana kwenye hafla kama hii,
tumangochwa na binwa bimangote elecha mitima bala bane tubashikwa
tuwe tunakuja na maneno ya kuweza kufariji watu ambao wamefiwa.
lumbaka eyo ietu ya mulu ele mu etantwana shitu aungwa nibo ole wabuka mwechi achuchwa janda na mamo makambo micho ita micho telecha mitima tatuma
Ni kwamba wakati mtu anapata taarifa ikiwa kuna sehemu ambako kumefiwa, mtu waga anajiandaa kwenye maneno ya kufariji kwenda kupea wale watu ambao wamefiwa.
bibyo eyo tulimuune yo obechu bose bali musangana wakati ete uno
Hivyo tungeenda kuomba sisi wote tuwe tunafanya hatua hiyo tukikuwa kwenye mkusanyiko kama huu.
na etoe a ili ila yatenjwa
Na kile ambacho tutachukua ni kile ambacho tumekisikia.
twatenda nibo mbuka ya Arizona twashikwa na baonjwa betu
Tumesema kwamba state hii Arizona tumeachwa na wapenzi wetu.
na bibyo twatenda nibo uno yetu achi watushikano masombo ima aewe
Hivyo basi ni kwamba ndugu yetu ambaye ametuacha leo ni magonjwa ndio amemchukua.
eyo nafikiri etwabwelwa betu bose.
Nikizani hiyo ndio ambayo tuliambiwa sisi wote.
Kwa hiyo tote eleche mitima lumbaka hambele tu ile naonge molwa na leli engelecha batu nibo bino bitwasangana lunge toisimba lunge tube betu bose tubino bitwachwa lumbaka twaele eche lunge uchungine tu chicho tarehe mubabe na mwenji
Kwa hiyo tuweze kuwa wavumilivu ndani ya mioyo yetu, na wiki ijayo tuweze kukutana hapa tena kuweza kusindikiza mwili wa mama yetu ambaye tumemwacha nyumbani.
Twatenda nibo tube nalo undo betu bose
Tumesema kwamba tuwe na upendo sisi wote,
na bibyo bibyo twakanyamanga sana ubabochwa bose isaka masteti mbalimbali
na vivyo hivyo tumeweza kushukuru wandugu ambao wametoka state tofauti
ichungana netu ubanda na unu mwichi
kuja kuungana nasi katika maziko haya,
na abecha amwelele manga
na Mungu azidi kuwabariki sana.
bibyo bibyo bana ba Arizona
Vivyo hivyo watoto wa Arizona
Benu bange twatenda nibo abecha mwelele manga.
Pia vile vile tunasema Mungu azidi kuwabariki.
Mwakole.
Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunakwenda kukamilisha kipindi hiki kwa maombi kutoka baba mchungaji mwangalizi Pastor Mikonda,
So we are going to complete this service with a word of prayer from Pastor Mikonda.
na kwa kumalizia tutafunika mara moja mwili wa marehemu.
And also at the end we are going to bury the body.
Karibu kwa maombi baba mchungaji.
Welcome for the word of prayer.
Tumbukanya tata mwene ombe wabumbile esini kulu yetani na china obe mwana Yesu Kristo twatenda mwakole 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 lunge mangu maliti manu na lusuku luliti luno wa ulumanyelo.
Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele,
Haleluya.
tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza.
Simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha leo, ungeamka shujaa. Kweli kweli tutaonana Mungu akipenda. Tuonane, tuonane Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba. Oh, tuonane, tuonane kwa Baba Mungu, uko nyumbani Yerusalemu,